Hey, nimekuwa batili. Oh. Kiapo batili.
We Chaso. Chaso. Vipi tena? Mbona na madawa? Shida nini? Okay, fine sawa. Ila Chaso, kweli ndugu yangu ulichokifanya kile wewe kumfanyia wewe mimi kweli? Maana nilikuamini nikakuona kama ndugu yangu. La kwako la kwangu la kwangu la kwako. Yaani isitoshe wewe kweli ndugu yangu kuja kutembea na mke wangu mimi? Shida ilikuwa nini? Au na uliwaza nini hadi ukafanya vile ndugu yangu?
Hapana rafiki yangu Chakarama, mimi naweza nikasema sio hivyo unavyodhania wewe. Ukweli ni kwamba sijahusika na swala lolote lile. Yaani shemeji ndo mwenye makosa, yaani ndo kanishurutisha mimi mpaka nikafanya hivyo, lakini kweli mimi sijafanya chochote kile, kwa sababu najua kabisa wewe ni shemeji yangu na wewe ni rafiki yangu. Sasa nawezaje kufanya hivyo? Tafadhali.
Kelele, acha ujinga kabisa wewe. Eti shemeji alitaka. Wewe kwa nini mtoto mdogo wewe? Wewe una akili timamu wewe? Na maana unataka kuniambia mtu akikwambia vua nguo muda wewe unavua? Wewe unajua kwamba yule shemeji yako?
Kaka, mimi naona bora nikiri tu kosa. Tafadhali naomba unisamehe, naomba tuyamalize, wala sihitaji kabisa tufikie kwamba kwa unatarajia tufikie.
Nikusamehe kitu gani? Wewe ulidhamiria, leti kama sio kudhamiria usingefanya kitu kama hicho. Wewe au ulivuta bangi ndugu yangu? Mbona haiwezekani? Yaani jinsi tunavyoishi mimi na wewe, yaani wewe wakufanya kitendo hiki kweli ndugu yangu Chaso? Ah, kwa kweli kimeniumiza sana yani. Yaani kimeniumiza sana. Yaani hujui maumivu gani yanayopitia mimi, maana umenigombanisha na Kidevu, mke wangu ambaye nilikuwa nampenda nimemwacha. Yaani kisa wewe Chaso. Yaani kweli wewe kufanya hivi kweli? Okay, sawa. Sasa sikiliza nakwambia. Yaani kwa hiki ulichonitendea wewe. Ah, ndugu yangu. Mungu atanisamehe. Mimi naondoka.
Ndio, poa.
Poa, mimi naondoka.
Kiapo batili. Kiapo batili.
Ila Chaso, wewe ni mtu mzima mwanangu. Eh? Mpaka unafanya haya mambo yote, ina maana uelewe mazingira yote. Sema umezingua kinoma. Wewe amini hata mimi nimekumind, nashindwa nifanye nini tu kwa kuwa ni mwanangu.
Hapana kaka, sio kama hivyo. Ninachokihitaji mimi wewe ndio kuniombea radhi tu kwa Chakarama. Najua nimemkosea.
Ile hata kama unasema nikakuombea msamaha mwanangu, unadhani kwamba itakuja kwa sawa eh? Na mwenye kipindi unafanya mwanangu ulikuwa ufikiri. Asi kucholeshana huku mwanangu, nataka tumwagane tu bila sababu za msingi, yani hapo kitaki mwanangu na kukubali na mazingira, kila kitu tumefanya mwenyewe unaelewa. Unakuja kutengana bila sababu za msingi. Sema umezingua mwanangu, hata mimi nimekumind kinoma.
Inaumiza, Inaliza, inakatisha tamaa. Ni nani kama sio Mungu wa kututetea? Najua unayaona haya yanayotokea, sidhani kama mepangwa na Maulana yatokee haya, au ndo imenifika laana inanitafuna vibaya. Ah.
Mburunge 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 mama mama asante, kijana amekuja nimpe dawa mama asante. Kijana nakuonea hapa, nakuonea jicho la nane. Eleza shida yako.
Mganga, mimi nimekuja na matatizo na shida. Kuna kijana kanifanyia mambo maishani mwangu, nahitaji kumpoteza kabisa.
Huo mchezo mdogo sana. Sasa basi nitakupa hiki kibuyu ueleze shida zako zote. Baada ya hapo itakuwa mikwisha kabisa. Na kukabidhi hiki kibuyu, nataka uzungumze unachokitaka, sawa sawa?
Eh?
Nataka uzungumze unachokitaka. Huyo mtoto mdogo sana huyo.
Kiapo batili. Kiapo batili. Hawajui wafanye nini, kila kitu kimeharibika, macho yamepoteza nuru.
Anakusumbua mtu ni mwepesi tu. Sasa basi, kuna masharti nitakupa. Ukifika kwenu anza kuingia na mguu wa kushoto, sawa sawa? Baada ya hapo itakuwa mikwisha kabisa. Haya, nenda.
Eh?
Nenda. Toka. Mburunge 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 mama eh.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kumwona mume wangu.
Mume yupi?
Kwa hiyo nataka kuniambia mume wangu humjui?
Sijawahi kuona shemu kama wewe, na hatakuja kutokea.
Shemu, unamaanisha nini kusema hivyo?
Hebu nisikilize kwa makini, sawa? Wewe ni mwanamke mjinga.
Samahani, naomba ungemwambia tu mwenzie aliko, eh? Yule ni mumewe. Hivi unafikiri ni mwanamke gani angeweza kuvumilia yale mambo ambayo yalitokea pale kati?
Ama kweli ujinga ni kurithishana.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Wewe pia ni mjinga.
Mimi ni mjinga?
Haswa.
Kiapo batili. Kiapo batili.
Nilikuwa na kuheshimu na kukuchukulia kama ni mkubwa kwangu, lakini bado unaendelea kunithibitishia kwamba wewe ni mjinga. Sawa, ondokeni nyumbani kwangu. Ondoka!
Sawa.
Chaso, kuna kitu mimi kinanivuruga, yaani kinanikosesha amani, kwa sababu nashindwa hata kujua jinsi gani mimi nitaweza kuishi katika mji huu. Kwa adhabu ambazo nimezipata kule, nilishindwa kuvumilia, nimetoroka. Yaani nina wasiwasi kabisa wale jamaa hawezi kuniacha, lazima watanitafuta. Watanitafuta kwa sababu yaani nimewafuata hapa Chaso, Vani nimewafuata, naombeni mnipe ushauri, nishaurini.
Nifanye nini mimi? Yaani sina amani kabisa katika mji huu. Sasa mbona naomba mnishauri afu mnakaa kimya? Chaso, nishaurini kitu basi. Chaso.
Nani?
Una shida gani kwani Chaso? Una shida gani kwani Chaso?
Limevunjika moyoni, watu wamepoteza furaha. Oh, hawajui wafanye nini, kila kitu kimeharibika, macho yamepoteza nuru.
Rama, nini kinaendelea hapa? Na yule ni nani?
Unajua kama unavyosema wahenga, malipo hapa duniani hayana kuhesabiwa. Yule binti ni mgonjwa wangu, nimekutana naye akawa anishukuru kwa matibabu ambayo nimempatia.
Rama, usinifanye kama mtoto mdogo. Kila kitu kinajieleza. Hata mama aliniambia kutengeneza mahusiano na watu wa serikalini ni kama kujichimbia kaburi tu mwenyewe. Rama, ni kweli hayo unayoongea?
Useme hivyo mimi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Ndege wafananao ndio wakao pamoja.
Kiapo batili. Kiapo batili.
Samahani sister, naweza nikakupa company kidogo?
Kiapo batili. Kiapo batili.